Takribani Watanzania 119 waliokuwa wamekwama katika nchi za Umoja wa Falme za Kiarabu wamerejea nchini baada ya mlipuko wa ugonjwa wa COVID-19 uliosababisha mashirika mbalimbali ya ndege kufunga safari zake. Abiria hao wamewasili katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere leo mchana kwa ndege ya shirika la ndege la Fly Dubai na kuishukuru serikali kwa kuratibu safari hiyo.
Kwa kweli hali ni mbaya, hali ilikuwa ni ngumu sana. Watu tulikuwa katika lockdown, watu wamepoteza kazi, watu wamepoteza ajira, pesa hakuna, uchumi umeporomoka. Kwa hiyo takriban miezi 3 tulikuwa tumefungiwa ndani tu, tuko ndani tu, hakuna kutoka. Kwa kweli napenda kumpongeza Rais wetu Magufuli kwa kuweza kufungua uwanja wa ndege, kuweza kutupokea sisi Watanzania ambao tulikuwa tumekwama nje ya nchi.
Kwa mara ya kwanza tulikuwa kwenye watu 60, haikuwezekana kuondosha ndege mpaka tufikie kwenye watu 120. Kwa hiyo tulifikia 120 na tukapita lengo. Ndio balozi akasema sasa kuna sababu ya kuweza kuomba kibali. Serikali ilikubali kutoa kibali kwa kushirikiana na balozi wa Oman, wa Tanzania na serikali ya Tanzania. Tunashukuru leo tumefika.